Shabani Yusufu, mwakilishi wa vijana Chama cha Walimu mkoa wa Mtwara. Kipekee naomba nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea wataalamu wetu kutoka makao makuu, Ofisi ya Utumishi TAMISEMI na Wizara ya Elimu wakishirikiana na TSC kwa ajili ya kuja kutatua changamoto za walimu wetu kwa mkoa wa Mtwara. Mimi kama mwakilishi wa vijana napenda nipongeze kwa jitihada zilizochukuliwa na Chama cha Walimu Tanzania makao makuu ikiongozwa na katibu mkuu wetu kaka yetu Misalaba kwa namna ambavyo ameweza kuunganisha jitihada za Chama cha Walimu na viongozi wa serikali kupitia taasisi za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo leo ziko hapa wilayani Masasi kwa ajili ya walimu wote wa mkoa wa Mtwara. Kipekee napenda nipongeze kwa namna ambavyo walimu wameitikia kwa mwitikio mkubwa. Kama tunavyofahamu leo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa shule, tunajua walimu wengi wametoka likizo, lakini wamekimbia na kuja kutatua changamoto walizokuwa nazo. Mwitikio hadi sasa hivi tuna zaidi ya walimu 600, kwa maana kwa utaratibu uliowekwa namna ya kutatua changamoto hizi, tuna ile first in and first out, wamepewa vipeperushi, vikaratasi, namba. Kwa hiyo hadi sasa hivi tuna walimu 600 hapo ndani na wengi wao wakiwa vijana. Na vijana kwa niaba yao wamepongeza sana jitihada hizi zilizochukuliwa na Chama cha Walimu Tanzania CWT kwa kuweza kushirikiana na serikali yetu tukufu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kipekee na mwisho niweze kupongeza kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana walimu kuondoka Mtwara kwenda Dodoma kuja kwenda kutafuta namna ya kukabiliana au kuondosha hizi changamoto. Lakini leo watu wa utumishi wako hapa, TSC wako hapa, maapprover wako hapa. Naamini matarajio makubwa ya walimu, changamoto zao za kiutumishi, mishahara, uhamisho zitaisha hapo hapo. Baada ya kusema hivyo, niseme CWT, Chama cha Walimu Tanzania, kimeweza kufanya kazi kubwa na walimu wanakipenda kwa mkoa wa Mtwara. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Abasi Maulidi, mwalimu kutoka halmashauri ya Newala DC, shule ya msingi Mbuyuni, kata ya Makuku. Nimekuja katika zoezi hili la kutatua changamoto ambalo limebuniwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimekuja kutatua changamoto ambayo ninayo kwa sababu nina changamoto ya madaraja kuto kupanda kwa wakati. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia kwa kuona changamoto ambazo tupo nazo sisi walimu kwa ajili ya kutatua changamoto hizi. Pia nashukuru sana Chama cha Walimu kwa kuhamasisha walimu wengi kuja katika zoezi hili ili kuangalia changamoto zao ambazo wanazo kwa ajili ya kutatua. Pia naomba walimu wachukue fursa hii kwa ajili ya kuangalia namna ya kutatua changamoto zao ili waweze kutatuliwa na kuweza kufanikiwa kupata stahiki zao ambazo wanazidai. Kwa sababu katika zoezi hili kuna walimu mbalimbali ambao wana changamoto. Kwa mfano kuna walimu ambao wana issue ya madaraja, pia kuna walimu ambao wana areas, yani uhamisho hawajapata pesa zao, na pia kuna changamoto ya nani, watu wanadai mshahara ya kwanza. Kwa hiyo walimu wengi wamejitokeza katika zoezi hili kwa ajili ya kuangalia changamoto hiyo inatatuaje. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali na pia tunaipongeza Chama cha Walimu kwa ajili ya kuhamasisha walimu kuja kwa wingi katika zoezi hili. Kwa hiyo mimi sina mengi sana zaidi ya kuwapongeza, na mimi nimekuja kuangalia changamoto yangu, kama nitatatuliwa itakuwa vizuri sana. Kwa ila zoezi limeenda vizuri na washiriki wamekuja kwa wingi sana.
Mimi kama mwanamke kwanza napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mama Samia. Sisi tuweze kufanya chochote, tuweze kujiona na sisi tunathaminiwa kama walimu. Kiukweli siku za nyuma walimu tulikuwa tunasafa, tulikuwa tunaumia. Unakuta una shida zako, una tatizo lako, namna ya kusikilizwa inakuwa mtihani. Unaweza ukafikiria kabisa niende wapi nikatatue tatizo langu ambalo litafika moja kwa moja taifani, lakini unakuwa huna uhakika. Aidha unaweza ukaenda kwa mkurugenzi au kwa afisa utumishi. Lakini sasa hivi hii kliniki ya Mama Samia mimi naona itatusaidia walimu wengi kutatua changamoto zetu. Pengine changamoto za madai, madai ya uhamisho, madai ya arrears zilizokaa kwa muda mrefu. Shauri kwamba hili swala lisiishie hapa, liwe ni mwendelezo.
Linatufanya sisi walimu tunajisikia kama na sisi ni sehemu ya watumishi ambao serikali inatujali, kitu ambacho ni kinyume na muda uliopita. Tulikuwa tunafikiria kwamba walimu ndio idara ya mwisho kabisa ambayo inathaminiwa na serikali. Ukichukua wanajeshi wanakuwa watu wa kwanza, askari polisi, madaktari, walimu ni watu wa mwisho siku zote, kwa sababu hata stahiki zetu zinadaiwa kiunyonge unyonge. Sijajua, huenda saikolojia tuliyosoma ndio inatuathiri, lakini kwa hili mimi nasema Mama Samia oye, kazi iendelee. 2025 pamoja na wewe, kura yangu utapata.